Mambo ya kuzingatia unapopitia nyakati ngumu. Tahadhari: usiruhusu nyakati ngumu zikufanye usifikie malengo yako. Ni kweli nyakati ngumu hutokea kwa kila mtu, hata mimi huwa zinanitokea. Swali la msingi ni kwa namna gani unaweza kumaliza kama mshindi baada ya nyakati ngumu kupita. Leo napenda nikushirikishe mambo ya kuzingatia ili kuhakikisha unapata ushindi wakati mgumu. Jambo la kwanza, usijiingize kwenye mawazo ya jumla. Tunasema avoid mass thinking. Katika kipindi cha nyakati ngumu, watu hupenda kufuata mikumbo na taarifa kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika. Hivyo basi, hakikisha kabla ya kufanya mambo, fikiri kwa kina, kisha fanya maamuzi sahihi kwa sasa na baadaye. Usikubali mtazamo wa watu wengi wakati mambo magumu yanapotokea ukuaminishe na ukusababishe wewe ukate tamaa na kushindwa kuendelea na safari yako. Kila mambo yanapozungumzwa, jiulize, hivi jambo hili lina uhalisia au ni mtazamo tu wa watu wengi? Usikubali kuwa katika mass thinking. Jambo la pili, tumia fedha kwenye mahitaji ya muhimu tu. Kuna mahitaji ya muhimu na kuna mambo ambayo ni matamanio. Mahitaji ya muhimu ni vitu ambavyo visipokuwepo huwezi kuishi. Lakini matamanio ni vitu vinakufanya ujisikie vizuri tu, lakini unaweza ukaendelea na maisha bila kuwa navyo. Wakati wa nyakati ngumu, hutakiwi kununua kila kitu. Lazima uwe makini kuhusiana na kila gharama na kila pesa inayotoka mfukoni kwako. Punguza matumizi kwa kiasi kikubwa kwenye vitu hasa visivyokuingizia pesa. Leo ni muhimu kuangalia bajeti yako na matumizi yako huwa yanakuwaje. Jambo la tatu, fanya vitu kimkakati. Usiruhusu wakati mgumu unapopita basi wewe kufanye uwe na hali ya kuganda tu kwenye maisha. Ndani ya kipindi hiki kuna vitu unatakiwa kufanya. Kuna wakati watu wakipita katika nyakati kama hizi huwa wanakuwa kama vile wamegandishwa, hawafanyi chochote, na wengine wanalala ndani tu kwa muda mrefu, hawazungumzi kitu, hawafanyi kitu na hawachukui hatua. Usifanye namna hiyo. Nyakati ngumu ni muda wa maandalizi kwa ajili ya hatua mpya ya maisha yako. Wakati huu inatakiwa ujiandae kwa sababu kuna wakati mpya unakuja. Baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyafanya kimkakati ni kama vile kujenga ujuzi mpya, kupata maarifa mahususi, yani specific knowledge, lakini pia kujua hatua ambazo unapaswa kuzifanya. Na wakati mwingine, wakati huu mgumu unaweza ukautumia kama sehemu ya kutafakari kuhusiana na maisha yako na malengo yako kwa ujumla katika maisha yako. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusiana na ufanye nini kwa wakati mgumu unapopitia kwenye maisha yako, unaweza ukatafuta kitabu changu. Kipo kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia kipo kingine kwa lugha ya Kiswahili. Cha kwanza kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa Surviving the Crisis. Na kitabu hiki cha Kiingereza kinaeleza pia mambo ambayo wewe unatakiwa uyafanye, na hasa kama ukiwa kiongozi, vitu gani unatakiwa uvifanye katika nyakati ngumu. Lakini pia kipo kwenye lugha ya Kiswahili kinaitwa Namna ya Kufanikiwa katika Nyakati Ngumu. Na wewe kinaweza kikakufaa sana ili ujifunze zaidi. Unaweza ukatumia mawasiliano ya 0756 094 875 kukipata na kitakusaidia sana. Unaweza ukakipata kwa soft copy kwenye simu yako kwa maana ya WhatsApp au kwenye email yako. See you at the top.